Ile video clip baada ya kusambaa mtandaoni, Zari bwana ana balaa kubwa sana. So Gossip pia tumekudropishia huu mchongo hapa, lakini pia hakikisha kabisa unadropisha comment yako hapo down as tunafanyaga kila siku, lakini pia usisahau kwamba kusubscribe ndio kitu ambacho kinakufanya wewe uingie mapema kabisa mjini. Watu kama kina Sakina, comment zenu mimi huwa naishi nazo sana, kina Nuru Muhammad au vipi bwana. Lakini pia usisahau kwamba ukitana notification kengele hapo, kila kitu kinakuwa mwake mwake. Moja kati ya kitu ambacho kimenifanya mimi nikusogezee hii story hapa, nafikiri pia nisingeisogeza naweza kuonekana mchoyo hivi. Wataalamu wa mambo wanasemaga mchoyo wa fadhila. Haya mambo haya. So moja kati ya kitu ambacho kimenifanya nikusogezee hapa aise, mapovu yamekuwa mengi sana bwana. Zari pamoja na umaarufu wake, lakini pia pamoja na umri wake kuenda kivile, ukija kujumlisha na yeye ambavyo anajiweka, yani kujitunza, ukija kujumlisha life lake anavyoishi, alafu chukulia wale watoto wake wakubwa wakubwa wale kama kina Rafael kina nani, alafu njoo uchukue watu kama kina watoto kama kina Tifa, mchukue Tifa, mchukue Nilan. So Zari ni mama fulani ambaye age imekwenda, naweza nikasema hivyo. Age imekwenda, lakini vitu ambavyo amekuwa akivifanya kiukweli sijui leo tutaikana sawa, lakini mimi naamini, na ndio maana pia nimezungumza kwamba jamani, komenti zenu basi muhimu, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambayo mimi na wewe tunawasiliana kupitia channel yetu ya Gossip Unlocked. So dropisha comment yako hapo down, afu mimi sinayo kwenye hiki ambacho kimejitokeza leo mida fulani hivi. Nimechili sehemu bana, so nimekutana na story moja ambayo nikasema bwana, ninao wanangu kibao kupitia JOSSIP, hebu tu discuss kidogo kwenye hili. Kuna clip ambayo inatembea ya Zari akiwa amebebwa na jamaa anajulikana kama King Bae, na pia kupitia hapa hapa Gossip Unlocked tulikusogezea mchongo ama kipindi kutokea hapa Gossip Unlocked ambacho kilikuwa kinamhusisha Zari pamoja na King Bae, baada ya kuonekana kama King Bae anafichwa fichwa hivi, lakini time hii King Bae alikuwa amembeba Zari, na ukicheki vizuri amembeba kwenye ni mapenzi, unajua bana, ni mapenzi, na mapenzi mimi nachojua wanasemaga siku zote hayana ukubwa, yani mapenzi siku zote ni utoto tu. Alafu hapo wataalamu wa mambo wanasemaga mapenzi ni uchafu, so ukikubaliana na yote hapo ndo unajua kama mapenzi matamu, lakini ukijifanya mtu fulani wa kuchagua chagua inakuwa mbaya hiyo. So baada ya King Bae kuwa amembeba Zari, na Zari alikuwa na deka hapo, ukimcheki kiukweli, ukicheki inavutia fulani hivi, kama penzi lako ndo kwanza liko matatani linasuasua, ukikutana na hii situation hapa, dada zangu, bwana, lazima kidogo uone mambo fulani hivi. So baada ya King Bae kuwa amembeba Zari na ilikuwa ni kitendo tu cha kumtoa one place to another place, unajua zile watu wana enjoy. Kitu ambacho niseme sasa mimi sikukitegemea ni matusi ambayo Zari amechezea hapa, na mimi nikasema du, kweli ukubwa jalala ise. Maybe haikutakiwa tupostie, vingine afanye kwa siri. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinamtesa Zari kwenye michongo ambayo anaifanya ni ukubwa pia wa jina lake, unajua zile ukubwa wa jina, mafanikio. So kitu chochote ambacho anakifanya, na ukicheki Instagram, kama Instagram wana followers wengi sana, yani ni our Instagram followers nao wazungumzia mimi ni watu ambao wamekufollow na wanakufuatilia vizuri tu. So issue yoyote ambayo wanaifanya wanaishi nao sawa, yani sijui tunaelewana hapo, lazima watakuataki. So hiki ndo kilichomkuta Zarina Hassan mwenyewe baada ya kuposti ule mzigo akiwa amebeba na King Bae kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, afu alipofika pale lile jipozi ambalo amekaa nalo, hapo ndo story zimeanzia bwana. Kuna jamaa mmoja akaandika, du, hili mama kubwa lakini bado lina mambo ya kitoto sijui na mambo mengine kibao huko mbele kidogo, matusi fulani mazito, sitatamani kupita nayo. Da, kikweli matusi yamekuwa mengi sana kutokana na mifumo tena kutokea hapa kwenye TV yangu ama TV ya Gossip sitaruhusiwa kuyaweka haya matusi. Lakini itoshe ifahamike kwamba why inatokea hii. Je, ni ukubwa wa jina la Zari au ni mafanikio ama ni kweli ni akili za kitoto? Kwenye hili pia tudiscuss wanangu. Mbona kama ni mapenzi tu ya kawaida fu watu wanafanya, au kosa ni kufanya afu kaposti jamii ikaona, au yani what is wrong? Natamani kufahamu kwenye hili. So bonga na mimi kupitia press ya comment hapo down, niambie pia mtazamo wako kwenye hili, kwa sababu ndo moja.
Kati ya kitu ambacho mimi naamini leo nitakifanyia kazi sana, afu nijue tu kama wako sahihi au wanamchukulia chukulia kinyonge sana, afu uzungu mwingi pia wanangu. Amini kwamba tomorrow is another beautiful, alafu never give up kabisa.